Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni yuko nchini Tanzania kwa ziara ya siku tatu. Rais Museveni amehudhuria mkutano wa mafuta na gesi na pia kufanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais Samia Suluhu Hassan. Rais Museveni alihutubia katika ufunguzi wakati wa mdahalo wa sekta binafsi ulioandaliwa kujadili fursa zinazoletwa na mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki lenye urefu wa kilomita 1445.
Nashukuru kuelezea Watanzania na Waganda na wa ulimwengu kwamba shughuli zote zinahusu bomba la mafuta la East Africa zimemalizika.
Nchi hizo mbili mwezi Aprili mwaka 2021 zilisaini mikataba ya serikali, mikataba kwa ajili ya kampuni ya ujenzi wa bomba la mafuta na mikataba ya tozo, mikataba mitatu itakayowezesha ujenzi wa bomba hilo la mafuta kwa kushirikiana na kampuni ya Total ya Ufaransa na kampuni moja kutoka nchini Uchina. Lakini mradi huo bado unakabiliwa na matatizo ya kifedha baada ya wakopeshaji wa Ulaya kujiondoa kufadhili mradi huo. Rais Museveni yuko katika ziara ya siku tatu nchini humo na anajadili masuala mbalimbali ya ushirikiano baina ya mataifa hayo mawili.
Hakika ziara hii ni fursa adhimu na muhimu sana kwetu sisi kama viongozi na kwa nchi zetu mbili, kwani fursa hii ni fursa ambayo itatuwezesha kukaa pamoja kama ndugu na majirani kujadili masuala yanayohusu mataifa yetu pamoja na maendeleo ya watu wetu.
Kwingineko, Rais wa Afrika Kusini CyrilRamaphosa amelaani vikali hatua ya mataifa mbalimbali ulimwenguni kuamua kusitisha safari za ndege kutoka nchini mwake na nchi jirani baada ya kugundulika kwa kirusi kipya cha COVID-19 kilichopewa jina Omicron wiki iliyopita. Ramaphosa amesema amesikitishwa na hatua ya mataifa hayo ambayo ni pamoja na Marekani, yale ya Umoja wa Ulaya na Uingereza, na kusisitiza kuwa kitendo hicho hakikustahili kufanyika na kutaka uamuzi huo kubadilishwa haraka iwezekanavyo.
We call upon these countries that have imposed travel bans on our country and our other Southern African sister countries to immediately and urgently reverse their decisions and lift the bans they have imposed before any further damage is done on our economies and to the livelihoods of our people.
Shirika la Afya Ulimwenguni linasema kirusi hicho kipya ndicho chanzo cha kusambaa kwa maambukizi makubwa katika mkoa wa Gauteng nchini Afrika Kusini kwa kipindi cha wiki mbili zilizopita. Hata hivyo, WHO inaonya dhidi ya uamuzi wa mataifa mbalimbali kuzuia safari za ndege na kuchukua hatua nyingine kwa kile inachosema hatua ya kisayansi ndizo zinapaswa kuchukuliwa. Mpaka sasa kirusi hicho cha Omicron kimeripotiwa pia nchini Uingereza, Ujerumani, Australia na Israel ambayo imetangaza kufunga mipaka yake. Hatimaye matokeo ya awali ya uchaguzi wa urais nchini Honduras yanaonyesha kuwa mgombeaji wa upinzani Xiomara Castro anaongoza katika uchaguzi huo mbele ya mgombeaji wa chama cha kihafidhina Nasri Asfura baada ya pande zote mbili kudai ushindi Jumapili. Kulingana na matokeo ya asilimia 20 tu ya kura zilizopigwa, Castro anaongoza kwa asilimia 53.4. Ikiwa Castro atashinda uchaguzi huo, atakuwa rais wa kwanza mwanamke wa Honduras na mrengo wa kushoto utakuwa umerejea mamlakani kwa mara ya kwanza tangu mumewe apinduliwe mnamo mwaka 2009. Wapiga kura milioni 5 walikuwa wanafuzu kushiriki uchaguzi huo wa kubaini nani atachukua usukani wa kuiongoza nchi hiyo kutoka kwa rais wa sasa Juan Orlando Hernandez. Uchaguzi huo umewavutia wagombeaji 14 wa urais katika nchi hiyo ya Amerika yenye matatizo mbalimbali ikiwemo dawa za kulevya, uhaba wa nafasi za ajira na uhalifu kijumla. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.